Masi kutoka Kikuyu, habari gani?
Mambo Gidi, niko poa.
Mambo fresh, wasemaje?
Okay, nimesikia hiyo mjadala, hiyo patanisho nimeisikiza vizuri, lakini kama huyu msichana ananisikiza, nitamuita msichana. Ile generation tuko, hakuna mambo ya kupembeleza mwanaume. Ako na bahati juu ako na watoto, maisha yake haitapotelea. Na kama huyo mwanaume ataoa, atarudi from the word go. Na niwaambie huyo msichana, huku nje wanawake tunajikakamua, tunajituma siku hizi. Aache kufikiria mambo ya mwanaume na hiyo hiyo kusaidiwa, anasaidiwa, ajitoe. Na kama unaweza, hebu mtume kwangu, akuje hapa Kikuyu, kazi ni mingi. Wanawake wanajiweka, si kungoja tu. Wapi kuliandikwa ati mwanamke lazima akae na mwanaume? Na vile wanaondokea hiyo responsibility yao wanaume, na toe, tunajituma wanawake, si kungoja hapa ulikaa na mwanaume siku hizi.
Masi, wacha nikuulize, unaongea ni kama wewe umechoka sana na mambo ya wanaume eh?
Ai, mi siwezi pembeleza mwanamume Gidi, nakwambia hivyo, nasikizwa na kila mtu the whole country. Siwezi goja, nimefanya kazi ya security for 5 good years, na after those 5 good years mahali tu nilikuwa nafanya ka apply tu security nini inaitwa agent forest guard na nikashukuliwa. Saa hii ni I'm a civil servant.
Na hujaingia kwa ndoa?
Kwa ndoa niliingia, niko
Oh, uko kwa ndoa, umeolewa sasa hivi, uko na bwana.
ya na siwezi pembeleza mtu Gidi, ila nimepitia mi siwezi pembeleza mtu hata kidogo.
Huwezi bembeleza bwanako hata kidogo.
Hapana, akae na mimi, akitoka akiona sifai ajitoe ama nijitoe. Siku hizi hii serikali ya Ruto haitaki wanaume kupembelezwa.
Mara moja.
Hapana.